Yake ni sasa na misitu mingine ambayo iko kule Tanzania bara. Kwa mfano nikataja Amani, Udzungwa na Usambara. Kwa hiyo kuna species au kuna jamii ya miti ambayo pia inakuwa inashabihiana. Kwa hiyo kuna mti ambao unaitwa mgulele.
Mgulele.
Kwa kawaida huu unakwenda juu mita 30 mpaka 40. Kivimba chake cha kigogo inakwenda 4 kwa 8 na ina uwezo wa kuishi zaidi ya miaka 100, lakini mti utomvu wake ni sumu. Na ndio maana botanic name yake wanaita Antiaris toxicaria. Tox means kitu ambacho kishabiana na sumu. Kwa hiyo hii ni moja kati ya miti ambayo nilikuwa naitaja sana pale kwamba inaota katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ni zile open spots, lakini sasa utakuta vipi ni kwamba sasa hivi hatuwezi kufika kule kutokana na njia imebana hapo. Kwa hiyo imefungwa maji mengi.
Njia imefungwa. Tavua viatu.
Kama utavua ingia ruhusa.
Sike ngia mguu atoka jamani, sina vidole tena vya mguu imesimo.
Kwa hiyo hii ni ile ecological.
Kwa hiyo unatokezea ng'ambo ya pili kule.
Hili ni ziwa tu lipo limezunguka katikati. Lakini ndio utakuta kuna ndege, kuna usamaki ambao wanapatikana hapa. Sasa hili linajaa na according mvua season inapokuwa. Ndio unakuta kwamba maji yamejaa.
Hapa
Kwa hiyo ndege hatutaona kwa sababu kuna lina kina.
ni kama mita ngapi?
Inategemea na mvua jinsi maji yalivyo mengi. Kwa sababu maji yashafika hapo itakuwa kina cha katikati ni kikubwa zaidi.
Wasikia huko maji ya unguruma hasa.
Sahau story mle ndani kuielezea. Sababu mambo yalikuwa mengi.
Karibu.
Kuna kiwanda cha mfanyabiashara alikuwa anaitwa VR Joshi. VR Joshi alikuwa ni raia kutoka bara la Asia katika nchi ya India ambaye alikuja kuwekeza katika biashara ya ukataji miti, upasuaji mbao na kusafirisha nchi za nje kwa minajili ya kuuza. Huyu bwana alikuja kuwekeza mnamo mwaka 1959. Na ilipofika mwaka 1964 ilikuwa ni kipindi cha mapinduzi, kwa hiyo white man wote ilibidi warudi kwao. Kwa hiyo bwana naye alibidi miongoni mwao warudi. Huyu bwana alikuwa anatumia kitu ambacho kilikuwa inaitwa engine diesel. Alikuwa na engine ambayo ilikuwa inatumia diesel ambayo ilikuwa inaendesha mashine zote kwa wakati mmoja. Walikuwa na landa ya kuweka sawa, kulikuwa na landa ya kuchana. Hii ni benso, ilikuwa landa ya kukata magogo makubwa katika sehemu ndogo ndogo. Kule kuna deep treatment, yani kuna hozi ambayo akishamaliza ilikuwa inaenda kuoshia mbao baadaye na kuupeka katika container na kusafirisha nchi za nje kwa minajili ya kuuza. Mwaka 1968 Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ikasimamisha shughuli hizi na kutangaza kwamba hii ni sehemu ya conservation area, sehemu ya uhifadhi. Kwa hiyo kulikuwa na hekta 11 hapa ambazo zilikuwa destroyed, ambazo zilikuwa zimeharibiwa zaidi. Sababu bwana alikuwa na makatapila, ma big truck, magari makubwa ya kukata na kubebea migogo yake kushanya hapa. Kwa hiyo alikuwa ameharibu, kwa hiyo ikabidi wafanye upandaji wa makusudi. Ndio unakuta miti yote iliyopo hapa ni aina moja tunaiona. Kwa hiyo ni hekta 11 zilikuwa destroyed. Kwa hiyo hii ni secondary forest hekta 11. Kwa hiyo Ngezi kama Ngezi iliyobaki ni msitu wa hifadhi. Tuko pamoja eh?
Na mtazamaji wa chaneli hii ya Seif Binjadur, basi kama tulivyopata maelekezo, tupo katika msitu huu wa Ngezi ambao unapatikana kaskazini mwa kisiwa cha Pemba. Kwa mujibu wa ramani ya kisiwa cha Pemba, Ngezi ipo wilaya ya Micheweni, kutoka katika kijiji cha Kiyuyu, anaita Kiyuyu, unafika mpaka kijiji cha Makangale. Ndani ya msitu huu wa Ngezi tunaambiwa kuna species nyingi za wanyama pamoja na species nyingi za miti. Lakini pia kupitia msitu huu wa Ngezi tunaambiwa kuna mti au kuna miti ambayo huipati sehemu nyingine yoyote duniani isipokuwa ndani ya msitu huu, ukiwemo mti wa mpapindi ambao pia tumeonyeshwa pale. Hata miti ile pale mipapindi. Hakuna sehemu yoyote ambayo unaweza ukaikuta miti hii isipokuwa hapa. Lakini pia katika msitu huu wa Ngezi tunaambiwa kwamba kuna wanyama kama popo ambao huwezi ukakuta sehemu yoyote duniani isipokuwa katika msitu huu. Msitu huu kuna viumbe wengi, kuna miti mengi ambayo pengine usione sehemu yoyote isipokuwa ni hapa. Njoo basi hapa msitu wa Ngezi ili upate kujionea vitu vingi ambavyo hujaipo kuviona kutoka hapa kisiwani Pemba. Mimi ni Seif Binjadur, endelea kufuatilia chaneli hii, usiache kusubscribe, kushare na kulike.